Vijana wamekuwa wakikufuata, unawashauri na kwa unafuatilia mitandao yako ya kijamii, naona ukitoa ushauri, ukitoa shuhuda na vitu kama hivyo. Lakini kwa kuanza kwa ujumla, vijana mathalan ambao hawako katika ndoa na wanakuwa wanaleta labda mashauri yao, wanaomba uwashauri na nini, na msingi wao ukiwa ni wanaelekea katika ndoa, unakuwa ukiona mitazamo yao ina pengine inataka kusema nini kuhusu ndoa?
Nashukuru mtangazaji. Kwenye hilo eneo mitazamo yao iko tofauti katika makundi kama manne, ambapo kwanza ni kijamii, lakini baada ya hapo kuna mitazamo tofauti kwenye eneo la kiroho, lakini baada ya hapo kuna eneo la kisheria.
Ndiyo.
Na baada ya hapo kuna hili eneo la utandawazi kidijitali. Kwa kuna hayo makundi manne tofauti.
Kwa haraka haraka unaweza ukagusa.
Ni nadhani mpaka kipindi kitaisha nitakuwa nimeshagusa kote.
Utakuwa ushagusia.
Yeah, so nimejaribu kugrupu hivyo kwa kadri ambavyo huwa nawapokea.
Okay.
Lakini kwa kuanza kwa haraka kwa kijamii, vijana wengi mtazamo wao kuhusu ndoa, ninavyokuwa nawasikiliza, walio wengi vijana kwa sasa hawaitazami ndoa kama sehemu ya kuona maisha yanaweza yakaendelea. Wanatazama kama sehemu ambayo ni mateso hivi, ni mahali ambapo wanapatilia hofu kubwa. Yaani ni kama mtu ambaye anapata pressure ya hapa juu kabisa anapofikiria kuhusu maamuzi ya kuingia kwenye ndoa. Na pengine walio wengi tuko tayari tunapata product ama zao la watoto waliolelewa na ndoa ambazo zimeanza kuchanganyikana hivi ama kupoteza mwelekeo na misimamo. Sasa zao lake ndio limeanza kuingia, kuanza kupata hisia za kuingia kwenye ndoa kwa sasa. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanasusia hivi, wanapata hofu ya kutaka kuingia. Na pia kwenye hii eneo hili hili la kijamii, vijana wengi ninavyowasikiliza wanatazama kama ni eneo la kuongeza ugumu wa maisha, ama wakati wanaona kama ukioa hautatimiza malengo.
Eneo la kiuchumi hilo.
Yeah, wanaona kama unaongeza mzigo hivi.
Ndio.
Na hawatazami kama sehemu ya kwenda kufanya mambo fulani kwa ufanisi. Wao wanaona kama wanapoteza uhuru fulani wa maisha yao. Wanataka huu uhuru walionao, huu waliokuwa nao katika ujana huu uendelee vile vile hata baada ya kuoa.
Hapo ukizungumza uhuru unazungumzia kwa upande wa upi sasa, wanawake wanaume?
Sasa
Maana hapo nako kuna changamoto ya uhuru.
Uhuru kwa sababu ni kwenye uhuru kwa mwanaume na mwanamke yeyote, ukishachagua kuingia kwenye ndoa unatakiwa kuwa committed.
Sana sana ni wapi, upande upi?
Ukishakuwa committed, kuna zile tabia asilia lazima uachane nazo kwa namna yoyote ile. Ni gharama unatakiwa kuilipa, na huo ndio utakuwa utofauti wa heshima ya mtu aliyeoa na ambaye bado hajaoa, kwa sababu wewe uliyeoa umechagua kuachana na mambo mengi sana, na hata kama ni mwanaume kuna vitu hutavifanya kama ambavyo kabla hujaoa. Sasa vijana wengi anataka hata kama ameshaoa afanye kila kitu, aende kila mahali, kila kitu afanye kama zamani, na akiamini kwamba mwanamke wake hana nafasi ya kumwekea mipaka na namna kama hiyo. Na hata kama mwanamke asipokuwekea mipaka, wewe mwenyewe binafsi unatakiwa ujiwekee hiyo mipaka kwa ajili ya kulinda hisia za mwanamke, heshima yake na vitu vingine vya namna kama hiyo.
Asante sana.